Kwa mchezo goli lingine NBC Premier League, tuambie kwako wewe inamaanisha nini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ushindi wa leo. Pia ni jambo jema kwetu kwa sababu bado tunaendelea kuipambania nafasi yetu.
Tofauti ya walimu inakupa confidence kuendelea kupambana, maana inaonekana kama unakosa nafasi, lakini sasa unapata nafasi.
Ya kila mwalimu ana matumizi yake kwa mchezaji. Haimaanishi kwamba nilikuwa sipati nafasi. Mwalimu kuna vitu alikuwa anaviona na nilikuwa naendelea kuvifanyia kazi. Na sasa hivi napata nafasi, ni jambo jema kwangu.
Mwalimu Mgunda anasemekana ni mwalimu ambaye anaweza kukaa na wachezaji wadogo. Kwako wewe binafsi anakuambia nini kabla ya kwenda kwenye mchezo?
Ya, ananiaminisha vitu vingi sana ambavyo navifanyia kazi mazoezini na pia kwenye mechi naviona. Yep.
Mechi inayofuata dhidi ya Azam FC, kipi ambacho unaambia mashabiki ambao wamekuwa na mwitikio mdogo kuja viwanjani kwenye mechi za hivi karibuni?
Nadhani mashabiki waendelee kuja kutusapoti kwa sababu sisi ndio wachezaji wao na tunahitaji sana support yao.
Mashabiki wanaonekana kukata tamaa juu ya ubingwa. Nyinyi kama wachezaji bado mnafikiri inawezekana?
Ya, kila kitu kinawezekana kwa kuwa mechi bado zipo.
Mechi ya tatu unacheza magoli mawili chini ya Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, ina maana gani kwako?
Ya, ina maana nzuri kwangu kwa sababu ni matamanio ya kila mchezaji kuisaidia timu ambayo anaamini kwake inampa nguvu zaidi ya kupambana.
Mmetoka kupoteza michezo kadhaa, sasa hivi mmepata ushindi kwenye michezo miwili mfululizo. Kwako nyinyi kama wachezaji imeendelea kuongezea confidence kwenye michezo iliyobakia?
Ya, ni kweli.
Asante sana.
Na.